Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Yanga huwa ni daima mbele, nyuma ni mwiko. Hiyo ndio sera yao ya vita. Simba walimnyakua Bernard Morrison na kuwaacha wakiweweseka hadi leo, mara TFF, mara kasi, mara FIFA. Katika vita ya kuwania wachezaji huwa hawapendi kushindwa kirahisi, watapambana hadi kieleweke, na mifano ipo mingi tu. Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete katika siku ya wananchi aliwaasa viongozi wa Yanga kuachana na suala la Bernard Morrison, bali waangalie mahali pa kuiumiza Simba, yaani na wao watazame mchezaji mzuri wamchukue. Kwa jeuri walionayo ya pesa kutoka kwa mdhamini wao GSM, inaarifiwa kuwa mipango kabambe imewekwa kuhakikisha Chama anahamia Jangwani msimu ujao. Klabu hiyo chini ya mdhamini wao GSM wamemtengea kitita cha shilingi milioni 460 Clatous Chota Chama endapo atakubali kujiunga na kikosi hicho mwishoni mwa msimu huu akimaliza mkataba wake na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye alijiunga na Simba Sports Club Julai 2018 akitokea Lusaka Dynamos ya nchini Zambia, na anatarajia kumaliza mkataba wake na wanamsimbazi hao Julai ya mwaka 2021. Kiungo huyo amekuwa akiwaniwa na Dar es Salaam Young Africans tangu msimu uliopita kabla ya kuongeza mkataba mwingine unaoisha mwishoni mwa msimu huu. Hata hivyo, kumekuwa na kesi hadi sasa ambapo makamu mwenyekiti Frederick Mwakalebela wa Dar es Salaam Young Africans ameshtakiwa TFF na kisa ni huyo huyo Clatous Chota Chama. Kutokana na Chama kuwa kipenzi cha wekundu hao wa Msimbazi, huku akikubalika sana na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi kwa sababu ya kiwango chake, hakuna anayetaka kusikia habari za nyota huyo kuondoka kwa sasa kwenda kwa watani zao Dar es Salaam Young Africans. Pamoja na yote hayo, Yanga imeendelea kukomaa ikisubiria mchezaji huyo abakize miezi 6 tu kimkataba ili waanze kumshawishi tena, huku ikitenga kabisa dau nono la kumpa. Habari zinasema kwamba Yanga imefikia hatua hiyo ya kutenga fedha za usajili wa mchezaji huyo baada ya kubaini kuwa haonyeshi dalili za kuongeza mkataba kunako mitaa ya Msimbazi, huku ikidaiwa kuwa amewaambia viongozi wa Simba Sports Club kuwa amepata timu ya kuchezea huko nchini Afrika ya Kusini. Kutokana na sababu hiyo basi, wanajangwani hao wanadaiwa kuwa fedha walioitenga inaweza isifikiwe na timu anayotaka kwenda mchezaji huyo huko nchini Afrika Kusini, hivyo itakuwa rahisi kwao kuweza kumnasa. Viongozi wa usajili walichofanya ni kuandaa fedha tu za kumpa mchezaji huyo, lakini hakuna mazungumzo yoyote yanayoendelea kwa sababu yule mchezaji ana mkataba na itakuwa kosa kisheria, wanasubiri mwakani, kilisema chanzo kutoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Inadaiwa kuwa kitendo cha Dar es Salaam Young Africans kutenga dau hilo ni kejeli wanazopata kutoka kwa wanasimba kuwa hawana uwezo wa kumsajili Chama au mchezaji yoyote wa kiwango cha Chama. Hata hivyo, hivi karibuni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Simba Sports Club Haji Sunday Manara alinukuliwa akisema na kusisitiza kuwa mchezaji huyo hawezi kucheza Yanga. Manara alisema Yanga haina uwezo wa kumsajili Chama wala mchezaji anayeendana na nyota huyo kwa sasa. Na kocha mkuu wa Simba Sports Club hivi karibuni Sven Vandenbroeck aliwahi kuliweka wazi kuwa kiwango anachokionyesha mchezaji huyo kikiendelea hivyo wanaweza kumkosa msimu ujao, kwani anatolewa macho na timu nyingi kubwa. Hata hivyo, afisa habari wa Simba Sports Club Haji Manara aliwatoa wasiwasi mashabiki wa Simba Sports Club hivi karibuni kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika akisema kuwa klabu hiyo imeanza mazungumzo na mastaa wake wawili Clatous Chota Chama na Meddie Kagere The Terminator. Pia Manara akasisitiza kuwa viongozi wanajua suala zima la kimkataba la wachezaji hao na wao wana uchungu mkubwa na wachezaji hao kuliko hata mashabiki wanaolaumu uongozi kila siku. Yanga na Simba zipo vitani uwanjani na nje ya uwanja kuhakikisha kila mmoja anamzidi mwenzie na kuwapa furaha mashabiki wake. Yanga bado wanaugulia maumivu ya kupokonywa Morrison, sasa wanataka kulipiza kisasi. Je, wataweza? Basi tusubiri muda utakapofika ndio utakaoongea. Kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.